Tunaposema ufugaji wa kisasa unawezekana, huu ni mfano halisi na mfano asilia kabisa kwamba ufugaji wa kisasa unawezekana. Ni mfugaji huyu ambaye ni kiongozi, ana mifugo wachache lakini wenye tija. Hii ni aina gani ya ufugaji ambao unaofanya?
Huu ni wa aina ya mifugo kwanza wanaitwa Mborana, lakini ni mifugo wachache ambaye nimeamua kuwatenga angalau kufuga sasa kwa tija au kisasa badala ya kuhamishahamisha kila siku. Kwa sasa hivi ng'ombe sokoni unaweza ukapata kwa shilingi 300,000, lakini ng'ombe wangu mimi hapa nawalisha pumba, nikimpeleka ng'ombe sokoni nauza 700,000, 800,000 mpaka milioni kwa dume.
Ng'ombe mmoja anafika hadi milioni 1?
Ng'ombe mmoja mpaka hata milioni 2 tunauza. Ukimnenepesha vizuri, ukiingiza sokoni unauza milioni 2.
Ng'ombe mmoja?
Ng'ombe mmoja ndio. Lakini pia lingine lazima tuwapunguze mifugo kwa sababu ardhi imekuwa ndogo na wananchi wameendelea kuwa wengi kuliko kipindi kilichopita. Manake ongezeko la watu ni wengi, lakini ongezeko la ardhi hamna. Kwa hiyo lazima tuone sasa namna ya kuwa na mifugo wachache ambayo wanatija badala ya kufuga makundi makubwa ambayo hakuna malisho na tunashindwa kuamudu kuwalisha pumba, kwa sababu huwezi kulisha ng'ombe zaidi ya 500 pumba, lazima ulishe ng'ombe wachache pumba kwa sababu ya kuamudu.
Lazima tubadili mfumo wetu wa ufugaji, kwamba tunahitaji kufuga ng'ombe wachache au mifugo michache kwenye eneo lile lililopo, lakini mifugo hiyo iwe ina tija kwa maana ya watu wenyewe wafugaji, lakini ilete tija kwa maana ya uchumi. Unapokuwa na ng'ombe wachache wenye afya, una uhakika wa kupata maziwa bora zaidi ambayo ni mengi pia, lakini una uhakika wa kupata nyama nyingi. Kwa hiyo utauza maziwa, utauza nyama, lakini una uhakika kupata malighafi kama malighafi za ngozi, siagi na vitu vingine.
Serikali tusaidie vitu viwili. Kwanza, serikali tusaidie kusajili malisho ya mifugo yetu ili tuwe na uhakika wa malisho, lakini serikali tuwekee maji ya mifugo ya kutosheleza, majosho, lakini serikali iendelee kuhamasisha watu kwamba uwezekano wa kufuga ng'ombe kwa tija inawezekana. Lakini kikubwa ni malisho ndio inakuwa haijasimamiwa na serikali yetu, na serikali haijaweka mipango mizuri ya malisho kwamba huku tunalisha kwa kipindi hiki, huku inatakiwa ulishe kwa kipindi gani.
Kwanza, walioanza kufuga mifugo yao kwa njia ya kisasa, sisi kama serikali tunawapongeza sana, tunawatia moyo, tutawatembelea kwenye maeneo yao, lakini tutawachukua baadhi ya watu hao, tutapita nao kwenye vijiji mbalimbali ili nao pia waweze kutoa elimu kwa wafugaji wenzao, lakini tutawatumia pia wataalamu wetu waliopo katika ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa na ngazi za wizara, ili waweze kuleta msukumo zaidi kuona ni namna gani tija inayopatikana kwenye ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wachache ambao wanaweza wakawa na afya bora zaidi na ukapata mazao mengi kutoka kwenye ng'ombe hao wachache kuliko kuwa na ng'ombe wale wengi ambao hawana tija. Unafuga ng'ombe wengi, huna nyumba bora, hutibiwi vizuri, hupati elimu iliyo bora, maji hakuna. Kuna msemo mmoja unasema kwa maeneo haya ya kwetu kwamba una mifugo mingi, mfugaji amekonda, ng'ombe naye amekonda. Sasa tunataka tuone kwamba mfugaji kanenepa na mifugo nayo pia imenenepa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.